Serikali ikapoteza mali katika taasisi za serikali ikiwa itashindwa kulipa deni lake la bilioni 147.7. Hii ni kulingana na stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na bajeti inayoongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah. Huenda serikali ikapoteza mali katika bandari ya KPA, kampuni ya umeme ya Kenya Power na kampuni ya Kenya Airways na nyinginezo.
Mzigo mkubwa wa deni la serikali utazidi kuandama Wakenya kwa miaka mingi ijayo baada ya deni la jumla kuvuka shilingi trilioni 4.5 kulingana na ripoti ya utafiti wa Hazina ya Kitaifa ya Fedha kufikia Disemba mwaka 2018. Stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na bajeti ikionyesha wazi kuwa huenda mali katika taasisi mbalimbali za serikali zikapotezwa ikiwa serikali itashindwa kulipa deni lake la shilingi bilioni 147.7. Taasisi hizo ni pamoja na kampuni ya Kenya Airways, shirika la utangazaji la KBC, kampuni ya umeme ya Kenya Power, bandari ya KPA, shirika la reli, kampuni ya kutengeneza saruji ya East Africa Portland, halmashauri ya Tana River na Athi River na nyinginezo. Kiwango cha deni kinatarajiwa kuongezeka zaidi kabla ya mwisho wa mwaka huu, kwani serikali imeonekana kuendelea kukopa nje na ndani ya nchi. Serikali iliweka rehani mali katika taasisi hizi kwa ajili ya mkopo iliyochukua kwa benki ya Exim China na Benki ya Dunia. Wizara ya Fedha katika ripoti yake ya kila mwaka kuhusiana na deni la umma iliyotolewa mbele ya Bunge la Kitaifa ilionyesha kwamba deni la umma litafikia shilingi trilioni 5.6 mwezi wa Juni na trilioni 7 kufikia mwaka 2022 wakati Rais Uhuru Kenyatta atamaliza kipindi chake cha pili na cha mwisho. Kimsingi, huu ni mwelekeo wa kutia hofu ukizingatiwa kwamba Kenya ingali taifa changa ambalo uchumi wake ni kiwango cha wastani. Kenya imekopa mabilioni ya fedha kufadhili miundo msingi ikiwapo ni ujenzi wa reli ya SGR na uzinduzi wa miradi ya kawi na ujenzi wa barabara. Makadirio ya hivi majuzi yanaonyesha kuwa huenda mikopo ikalemea mapato ya ndani ya nchi kwa asilimia 60 ya mapato hayo. Imebainika kuwa serikali ya Jubilee ipo mbioni katika kupata mkopo zaidi wa shilingi bilioni 368 kutoka nchi ya Uchina ili kutumika katika kukamilisha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Rais Uhuru Kenyatta akiwa Beijing, China ili kutia saini mkataba huo. Haya yakijiri, kamati ya bunge kuhusiana na bajeti inayoongozwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah inaangazia mswada wa mbunge wa Emgwen Alex Kosgei ya kuwe na sheria ya kutaka deni la umma kutopita shilingi trilioni 6. Hivi sasa wabunge hawana jukumu la kuingilia hamu ya serikali kukopa, lakini Kosgei anataka baraza la mawaziri kutafuta kibali cha bunge kabla ya kukopa. Irene Mwangi, KUTV.